Gari kutoka Mmandu hadi huku Machakos, na gari imepanda sana sababu si vile tulikuwa tunakuja na hiyo fare. So unapata hiyo pia inaniathiri kibiashara. Kukuja town huwa natumia 100 na kurudi nyumbani 100.
Kwa hivyo hujaathirika wewe?
Nimeathirika vibaya sana sababu sasa imepanda ikakuwa 150, 150.
Kuwa tunabeba na 70, yani 70 bob, lakini wakati huu inabidi tuongezee ikue angalau 100, 150 juu ya bei ya mafuta imepanda. Kitambo awali ilikuwa ina diesel tunauziwa lita moja 166, lakini wakati huu inauzwa 200 na shilingi 6 juu. Sasa itabidi tuongezee ndio angalau biashara ikuwe inaendelea vizuri.
Hali imekuwa ngumu hapa, wakati customer tunawaambia 100, saa hii wanatuepuka, biashara imekuwa ngumu. Wakati nilikuwa nabeba na 70, mafuta ikiwa 166, biashara ilikuwa naenda vizuri, lakini saa hii imekuwa ngumu, customer anaepa.
Kwanza changamoto ile iko kwa barabara, hata wateja hawawezi wakapanda. Penye sasa tulikuwa tunabeba na 30 bob kwenda Katoroni, saa hii inabidi tuweke 50. Unapata mtu anataka kwenda lakini hawezi akaenda juu hiyo bei ya 40. Sasa imekuwa sasa afadhali turudi kwa stage, lakini hiyo bei ya mafuta sasa inaumiza mwananchi kwa kawaida. Hizi biashara lazima zitagoma. Penye kutoka bei ya mafuta kutoka diesel kutoka 166 mpaka ije 206, kuongeza 40 bob kwa mafuta, hata serikali hapo tunaona inaumiza mwananchi kawaida.
Leo nimetembea mguu sababu gari zimepanda sana. Nimetoka mlimani hadi Machakos mguu na niko na mtoto. Tunalipanga 50 na saa hii ni 300.
Sasa utauliza viongozi aje?
Watupunguzie bei ya nini? Ya mafuta.
150 hapa.
Haya.
Kemta, tamani. Kemta tamani hapa. Kemta tamani 150 hapa. Kauka kemta 150 bawe. 150. Gari kemta 150 hapa.
150 kimtu alaida. Kimtu 150, laida 150 ba.
Sawa.
Aida kimtu, aida kimtu moja. Moja yende, moja yende. Kimtu alaida 150. Sasa.
Mindo. Numwizi? Oh. Ano ne ngukuna maelewe. Ukita isuba mundu.
Yaani Kasongo ende arutwa ithithia ati ni kwa enata. Ewa wasya mbei ya mafuta
Ai na ndusa ne wai. Yuwe sai wa se ka wa ira.
Kasongo kwa akito thumua.